Twende brother. Int ndio hiyo.
Yes. Ya bana, leo tupo katika Parents Bonanza Fountain Gate, na kama unavyojua sisi tulivyolelewa tulipewa moyo na wazazi wetu kuweza kukuza vipaji vyetu, na sisi pia tunatia moyo watoto wetu kwa vitendo kama unavyomwona hapa Super Mido Oye Jermaine Zorro. Yes, umeona hapo anatupiamo pale, hatari. Ni mafunzo yangu,
Pengine tumeona dogo akicheza, ni moja kati ya wachezaji wazuri sana. Pengine una wa taifa hili.
sio wazuri wa kutegemewa wa shule hii.
Pengine mpango wako ni upi kwa kijana?
Cha kwanza tunashukuru Fountain Gate kwa sababu wanaweza kuvumbua vipaji mbalimbali vya watoto, na mimi kama mzazi ni mwenye akili huru na fikra huru, kwa maana kwamba unajua watoto wanakuwa na vipaji vingi mbalimbali. Kwa kadri vipaji vinavyozidi kuchomoza, tunaendelea kuvisupport na kuviwezesha. Chochote kitachokuwa kina nguvu zaidi ndicho hicho kitakuwa kipaji chake cha moja kwa moja. Yes.
Amerithi kutoka wapi?
Kwenye familia mpira upo pia. Kwenye familia mpira upo, anko wake ni mchezaji na hata mwenyewe nishakuwa goalkeeper long time. You know what I'm saying?
Jamii, mambo?
Poa.
Are you good?
Jermaine.
Yes.
Umejisikiaje kushiriki hii leo na umekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza vizuri sana?
Nimesikia vizuri. Nimecheza vizuri pia.
Plan yako, your plan
Which plan?
About football?
Nataka nikiwa mkubwa niwe mchezaji mzuri.
Ni mchezaji gani wa Tanzania ambaye anakuvutia zaidi?
Pape Ousmane Sakho.
Pape Ousmane Sakho.
Ndio.
Why Pape Sakho?
Sababu napenda anavyocheza. Ndio.
Kwa Tanzania unapenda timu gani wewe?
Tanzania? Simba.
Mbele kwa Ulaya?
Eh? Man City.
Baba ashawahi kukuchapa pengine kwa sababu ya kutohudhuria mazoezi ya timu fulani ama mazoezi ya timu yako?
Hapana.
Wewe ni mkali sana kwenye familia yako.
Ndio.
E bwana brother, kwa kumalizia pengine ushauri wako kwa wazazi, watoto kama hivyo wanaonyesha vipaji wakiwa wadogo kabisa, wewe kama mzazi ambao una mtoto mwenye kipaji ni upi sasa?
Yeah. To support na kipaji sio mtoto kuwa na kipaji sio maana yake hawezi kusoma. Huyu anafanya vizuri sana darasani, sana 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 sana. Yaani hata mimi si kufanya vizuri hivyo, na anacheza mpira vizuri na ana vipaji vingine vingi vizuri sana. Kwa hiyo tu support vipaji vya watoto wetu na tushirikiane na walimu, kwa sababu walimu wanatumia muda mwingi kukaa na watoto wetu, wanaweza kuvumbua vipaji vingine ambavyo huyu mtoto hawezi kutuonesha sisi nyumbani moja kwa moja, lakini hapa mazingira ni marafiki. Kwa hiyo yes, tu support vipaji vya watoto wetu.
Thank you so much.
Tuna academy nyingi hapa Tanzania. Wewe kama mzazi, kuna timu, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam.
Yeah.
Timu ipi labda ungevutiwa nayo kutokana na wachezaji wao, ungevutiwa nayo labda kumpeleka kijana akaendeleze football yake pale?
Mimi bwana, kiukweli katika masuala ya ushabiki wa mpira nimekuja kugundua, mimi nilikuwa nafikiri mshabiki wa Simba, lakini nimekuja kugundua pia baadaye kumbe mimi sina timu. Nimekuja kugundua baadaye sina timu. Kwa hiyo mwanangu yeye kama mwanangu, kwa sababu siku ikishinda Simba tunashangilia wote, ikifungwa na watania, umeelewa? Kwa hiyo sasa siwezi kusema mimi ni mshabiki wa Simba au la, lakini yoyote ambayo nini hiyo inaitwa academy yoyote ambayo itakuwa iko sawa na mwenyewe atakayochagua, kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu na baba yake bado nina nguvu, naendelea kutafuta, kwa hiyo maana kwamba na nguvu ya kumpeleka katika academy yoyote ambayo atakayochagua yeye. Kwa hiyo inshallah yeye atakachagua choice yake, maamuzi yako mikononi mwake.
Your choice? Kuna academy yote ambayo unatamani kwenda?
Wewe atachagua Ulaya, utanitia matatizo sasa.
Ndio.
Ipi? Twende.
Ninaitwa Abilius Wamara, mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Fountain Gate Academy ambayo iko Tabata jijini Dar es Salaam. Siku ya leo tumekuwa na bonanza la wazazi ambapo tumekuwa na lengo mahususi kwa maana ya kuwaleta wazazi, majirani na jamii ya Fountain Gate pamoja ili waweze kushirikiana na kushauriana, ikiwa ni pamoja na kushiriki michezo mbalimbali. Lakini pamoja na michezo ambayo imeweza kufanyika katika eneo hili la Tabata Sigara, tumeona kwamba wazazi wengine wamekuja na watoto wao, jambo ambalo ni jema. Wazazi wengi wamekuwa bize sana wakiwa wanatafuta fedha kwa maana ya kujikimu katika maisha yao, lakini kwa siku ya leo naona kwamba wamekuwa na mwitikio mzuri kwamba wameweza kutoa muda wao wa kuja kushiriki pamoja na wafanyakazi wa Fountain Gate Academy pamoja na watoto wao. Hili ni jambo jema zuri sana. Tunatambua kwamba shule msingi wake ni kutoa elimu, lakini sambamba na kutoa elimu tumeona kwamba Ni bora wakaja wakashirikiana na wazazi, ikiwa ni sehemu ya kujua kwamba makuzi sio nyumbani tu, ni pamoja na shule, lakini sio darasani tu, ni pamoja na mazingira yanayozunguka watoto. Kwa hiyo siku ya leo tumeweza kulifanya hilo na mwitikio wa wazazi umekuwa ni mzuri. Lakini ukiangalia mwitikio wa wazazi pamoja na ujumbe ambao tumeubeba leo kwamba tunadumisha mshikamano, tunadumisha ushirikiano, lakini zaidi ya yote ni kuijenga Fountain Gate Academy, ni kuzijenga shule zetu ambazo kwa mara nyingi sana zimekuwa ndio mzizi mkubwa wa malezi na makuzi ya watoto. Kwa hiyo nimefurahi sana kwamba wazazi wamelipokea sambamba, wameweza kulipokea vizuri tamasha hili, bonanza hili limefana sana, wasanii mbalimbali wameweza kuhudhuria hapa. Kwa kweli imekuwa ni vizuri sana na tunawashukuru sana. Lakini nitoe wito kwa wazazi wengine ambao hawakuweza kufika hapa. Tunapokuwa tunatangaza kwamba tunaomba wazazi waje kushiriki pamoja na sisi, tunatamani kwamba sio siku zote wanakuja kujadili maendeleo ya watoto. Mara nyingine waje tujadiliane kama wazazi. Wanapokuja tukajadiliana, tukacheza pamoja, watoto wanajua kwamba kumbe wanapokimbilia ikitokea kwamba tunawakosoa katika makuzi yao. Watakuja nyumbani, watakosolewa, wakija shuleni wakatuona tukiwa pamoja, wanajua kwamba kumbe makuzi yao yanategemea mshikamano wetu.
Kuna issue umekwisha kuzitoa hizo tuzo.
Tumeanza na mbio asubuhi sana, wengine wanaziita marathon. Tulikuwa na mbio za waliokimbia umbali wa kilomita 10, lakini tumekuwa na wale walioweza kukimbia kilomita 5 na wote tumeweza kuzingatia. Leo tulikuwa na team black na team white na wote tumewazingatia kwa kuhakikisha kwamba waliokimbia kilomita 5 tumewapa medali, lakini pia waliokimbia kilomita 10 tumewapa medali, na tumezingatia kwamba medali tunazozitoa tunazitoa kwa team black na team white, washindi watatu wa mwanzo kwa wake na kwa waume.